Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Wa ACT Wazalendo wa mkoa wa Dar es Salaam, wa ofisi ya makao makuu ya chama taifa na wa pande zote mbili za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa maana ya Zanzibar na huku Tanganyika. Napenda nichukue fursa hii kuwashukuru sana kwa kuhudhuria kwenu katika shughuli hii maalumu ya kumfanyia dua mzee wetu Maalim Seif Sharif Hamad ambaye alitutoka tarehe 17 mwezi Februari mwaka huu na tukamsitiri kule Pemba tarehe 18 mwezi Februari mwaka huu. Napenda kuwashukuru sana viongozi wa dini, maimamu wetu na masheikh kwa hitma ambayo tumefanya leo. Napenda kuwashukuru viongozi wa vyama vya siasa ambao wameshiriki nasi hapa, wameitikia wito wetu wa kufika kwa ajili ya kuwapa fursa watu ambao hawakuweza kuwepo kule Zanzibar na Pemba kwa ajili ya kufanya dua au kumsitiri mzee wetu. Napenda kuwashukuru ofisi ya msajili wa vyama na vile vile mwenyekiti wa baraza la vyama kwa nasaha ambazo amezitoa na viongozi wote wa vyama vya siasa ambao wako hapa. Napenda kuwashukuru wananchi ambao mmeshiriki nasi katika dua hii. Sisi hakuna la ziada la kuweza kuwaeleza zaidi ya shukrani ambazo tumezitoa kwenu, na Mwenyezi Mungu atawalipa kinachofaa kuwalipa. Lakini nataka ni waeleze vitu viwili tu labda. Kwanza, dini inatuambia ni mambo gani ya kufanya baada ya kuwa Mwenyezi Mungu amemchukua kiumbe wake. Na kwa sisi ambao ni Waislamu, mafunzo yako wazi kabisa kwenye nyendo, matendo ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na kwa wale ambao wamesoma dini au wanafuatilia simulizi za dini, wanakumbuka aya ambayo Mwenyezi Mungu aliishusha wakati wa vita vya Uhud, baada ya kuwa Waislamu wameshambuliwa, wengine wakawa wamekimbilia milimani, na hata ikatokea maneno rumors kwamba inawezekana Nabii Muhammad amepoteza maisha, na Mwenyezi Mungu akashusha aya, kama nakumbuka vizuri, Surat Imran aya ya 144 kama nakumbuka vizuri, ambapo Mwenyezi Mungu alikuwa anawaonya Waislamu kwamba hakuwa Muhammad isipokuwa ni mtume tu, na walikuwepo mitume kabla yake, na alikuwa anawaonya watu kwa hatua ile waliochukua ya kukimbia. Sasa yale ni mafunzo kwetu sisi. Tulikuwa na kiongozi Mwenyezi Mungu amemchukua kiongozi wetu huyu, lakini alikuwa ni kiongozi na kulikuwa kuna viongozi kabla yake.
Wajibu wetu ni kuhakikisha kwamba yale ambayo aliyasimamia tunayaendeleza, na ndio maana hata siku ile ambaye Nabii Muhammad alipofariki, Saidna Omar alivyokuwa analia na kuwafokea watu waliokuwepo pale kwenye msiba, Abubakar akamvuta akamweka pembeni, akamwambia, tulia Omar, Mwenyezi Mungu amemchukua Muhammad, lakini imani kwa Mwenyezi Mungu bado ipo. Na ndio kazi ambayo sisi sote tunapaswa kuifanya. Na sisi kama chama tayari tumeanza kutekeleza wajibu huo wa kuendelea mbele ili kuyaendeleza yale ambayo Maalim Seif aliyasimamia. Tayari tumeshapendekeza jina la mtu ambaye tumependekeza kwa Rais wa Zanzibar aweze kurithi au kuchukua majukumu ambayo Maalim Seif alikuwa anayafanya. Na bahati nzuri, Maalim alikuwa ni kiongozi, alikuwa anajua ipo siku Mwenyezi Mungu atamchukua, kwa sababu sisi sote lazima turejee kwa Mwenyezi Mungu kama tunavyoambiwa na mafunzo ya dini yetu na dini zote. Kwa hiyo aliacha ametupa maelekezo ya nini kitokee iwapo atakuwa ametangulia mbele ya haki. Na namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba viongozi wa chama wamefuata yale maelekezo yake kwa namna ambayo kiongozi wetu alituelekeza. Na sasa umebaki ni wajibu wa Rais wa Zanzibar kwa ajili ya kutekeleza hayo, na tunaamini kabisa kwamba huyo ambaye amependekezwa ataweza kusimamia maridhiano ya Wazanzibari na ataweza kusimamia haki za Wazanzibari kama ambavyo Maalim Seif mwenyewe alivyokuwa anafanya. Kwa hiyo tayari tumeshaanza kutekeleza wajibu. Tunaomba muendelee kutuombea dua ili tusitoke kwenye msitari, tuweze kuendelea kupigania demokrasia, kupigania haki na kuhakikisha kwamba nchi yetu inaendelea kuwa ya amani ili iweze kupata maendeleo ya watu. Nawashukuruni sana sana kwa dua zenu, na Mwenyezi Mungu awarejeshe nyumbani salama. Mwenyezi Mungu awape nafuu wale ambao ni wagonjwa walioko majumbani au walioko mahospitalini. Mwenyezi Mungu awapunguzie adhabu ya kaburi wale ambao tayari wametangulia mbele ya haki. Rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo ndugu Zitto Zuberi Kabwe kwa salamu zako na nasaha zako nzuri ambazo nina imani tutazifanyia kazi. Sasa tumebakia na dua ya kufunga shughuli yetu. Tunaomba kabla ya shekhe wetu wa mkoa.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi Kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12 na nusu asubuhi mpaka saa 11 na nusu jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora.